Na mtazamaji, katika kaunti ya Nakuru kizaazaa kilishuhudiwa mjini Naivasha pale wauzaji maji kwa kutumia mkokoteni walipovamia nyumba za watu ambao wanaoshukiwa kuwa wezi wa mnyama punda. Jamaa hao wanaotumia punda kuvutia mikokoteni yao ya maji walizichoma nyumba za jamaa hao huku wakiwapa ilani ya kuondoka sehemu hiyo. Kisa hicho, mtazamaji, kimetokea baada ya punda kadhaa kupotea na baadaye kupatikana wakiwa tayari wamechinjwa.
Ndivyo hasira zilivyodhihirishwa. Wakazi wa nyumba hizi hawakuwa na usemi ila kutizama mali yao ikiteketezwa. Wauzaji maji walizua zogo katika mtaa huu wa Kabati mjini Naivasha na kutoa vyombo vya wakazi wa nyumba hizi na kuviharibu, wakidai kuwa wenye nyumba hizo ni wezi wa punda. Hii ni baada ya punda wao watano kupotea kwa muda na baadaye kupatikana kichakani wakiwa wamechinjwa na kuchunwa ngozi na nyama kuuzwa.
Kutoka waanze kuchinja, saa hii wamechinja more than 300 donkeys kwa kipindi cha miaka 2.
Mtu akiuliwa anachukuaga fingerprint na anaenda anashikwa. Kwani punda ikichinjwa, kwani wasichukue hizo fingerprint watushikie wezi?
Kuna wenye tuna suspect walioachiliwa juzi, walikuwa wamechinja ng'ombe na punda pia. Hao ndio tuna suspect.
Jamaa hao kwa hasira walichukua mizoga iliyosalia na kuitupa ndani ya nyumba hizo kando na kufanya maandamano nayo barabarani. Maafisa wa polisi hatimaye walifika kuinusuru nyumba ya mshukiwa mmoja iliyokuwa karibu kuchomwa. Wauzaji maji watano walitiwa nguvuni na polisi kwa kuzua rabsha. Wanadai washukiwa watatu walioachiliwa na mahakama baada ya kupatikana wakichinja punda hivi majuzi ndio wahusika wakuu wa wizi wa punda wao. Wizi wa punda ukiwa miongoni mwa visa vya uhalifu vinavyoongoza mjini Naivasha, huku nyama ya punda ikiendelea kuuzwa mjini humo na hata kuletwa Nairobi. Agnes Penda, KTN.